Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Jeshi la polisi limewakamata na kumshikilia mtuhumiwa aitwaye Michael Martin. Huyu ana umri wa miaka 30, Mhaya, mkazi wa Kebitembe, manispaa ya Bukoba, kwa kosa la kubaka, na ubakaji huu ulifanywa kwa watoto watatu kwa pamoja. Watoto hao ni wadogo wadogo kati ya umri wa miaka 10 mpaka 12. Ni wanafunzi wa shule ya msingi Itawa darasa la 3 na la 4. Wawili wa mwanzo ni wa darasa la 3, lakini mmoja ni wa darasa la 4. Mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo mnamo tarehe 23 wa pili 2022 majira ya jioni ya saa 12 kwenye msitu wa serikali ujulikanao kwa jina la Rwendime uliopo halmashauri ya wilaya ya Bukoba. Siku hiyo watoto hao walikuwa wakienda eneo hilo kwa ajili ya kukokota kuni kwa matumizi ya nyumbani, ndipo mtuhumiwa aliwavizia akawakamata na kuwatishia kuwakata na panga kama watapiga kelele, kisha kutekeleza hilo kosa la kinyama kabisa la kuwabaka. Na baada ya kitendo hicho cha kikatili, mtuhumiwa alikimbia kusikojulikana. Toka tarehe hiyo, jeshi la polisi baada ya kupata taarifa liliendesha msako mkali likishirikiana na serikali za mitaa, lakini wananchi, kwa sababu ni tukio ambalo lilivuta hisia kubwa sana kwa wananchi. Ushirikiano mkubwa sana uliendelea kwa kila mtu, kila kaya na kila taasisi kuhakikisha kwamba tunampata mtuhumiwa huyu na anaendelea kujibu mashtaka yake kisheria. Jeshi la polisi mnamo tarehe 24 mwezi wa 5 2022 majira ya saa 1 usiku, kwa kupata taarifa ya wasiri kutoka wananchi huko katika kijiji cha Kiashozi, kata ya Maruku, tarafa ya Kiamtwara, halmashauri ya wilaya ya Bukoba, lilimtia mbaroni mtuhumiwa huyu. Hivi tunavyoongea tunaendelea na mahojiano, na baada tu ya upelelezi kukamilika, basi mshtakiwa huyu atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma yake hii ya ubakaji wa kikatili watoto wadogo kama nilivyosema hapo awali. Majina ya watoto hawa tumehifadhi kwa maana ya na sababu za kimaadili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.